Mungu akaanza kunipa mafunuo. Hapo unavyosikia naongea naye ni mtumishi. Acha ile ya kwamba mimi nimeongea na Mungu nimemsikia baada ya mwezi. Simalizi hata siku tatu. Yaani hata siku kusikia Mungu anazungumza. Acha mambo ya mwezi. Kuna mtu anasema Mungu aliniambia mwezi uliopita. Yaani mpaka na leo mchana kaniambia.
Yes.
Sio tu mwezi, yaani na kila siku ananiambia uambie watu wanaodanganya watu wanangu kwamba mimi naangalia mwili. Nilikuonesha walio jehanamu wengi walikuwa ni hivyo makorokoro, uambie ukweli mwanangu. Na Mungu huwa akiita mtu amuiti mtumishi, anamuita mwanangu. Wewe ni mwanae mbele za Mungu, ila hutaki kukubali ukweli wa baba yako.
Amen. Yes.
Hutaki kutii. Na mbingu inawatafuta wale waabudu halisi ambao maisha yao tu wenyewe yatamwabudu Mungu. Yaani watu watamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Wewe unaongeza vitu vingine. Nakwambia hivi, hayo makorokoro ya kichwani mawili. Mimi nakwambia nilikuwa ni mtu ambaye hivyo vyote nilikuwa najua alikuwa ni uongo. Sasa kwa ubishi wangu, ukiwa mbishi sana afu na karama Mungu amekupa karama fulani ya kupata encounter, ndio hicho Mungu akasema sasa ngoja nikuoneshe ili uache ubishi na uambie ukweli. Nilitoka kule nimeinamisha masikio. Ilikuwa siku moja usiku saa 8 niko kwenye maombi, nikachukuliwa. Yaani nikajiona mimi mwenyewe niko chini, alafu mimi mwenyewe nimeondoka. Ndio akaniambia watu wanapokufa wanakuaga hivi. Yaani huku duniani wanalilia maiti, kumbe yeye mwenyewe aliyechomoka mwili yupo tena anaona kinachoendelea. Unachomoka. Shhh. Tukaenda au auanguki chini na umekanyaga juu na mtu amenishika mkono amevaa vazi jeupe. Huku najiona ndani ndani, yaani na bati likafunuliwa mpaka unaweza kuona kama movie hivi. Yaani bati limefunuliwa, najiona mwenyewe, naomba mimi mwenyewe ndani ya nyumba, halafu mimi mwenyewe tena niko kule. Ndio nikaonyeshwa waliokufa duniani, tukio liliokufa lioendelea, waliokuwa waenda makanisani lakini wanatoka kwenye sherehe walipoelekea. Akaniambia unawaona wamezuiliwa kupita hapa kwa sababu ya 1 2 3. Akasema hivi vyote unavyoviona ni halisi. Kule duniani wanazika miili yao. Wale walipata ajali ambao niliwaona walikuwa ni mume na mke, walikuwa kwenye gari wakapata ajali, vichwa vikapasuka. Yaani miili yao tunaiona makaburini wanazika, halafu wenyewe tunaona unazuiliwa kupita njia ya kulia, wanaambia pita huku, rudi huku. Mwanaume akawa anasema mbona mchungaji wetu hakutuambia? Mwanaume akawa anasema hivyo, mbona mchungaji wetu haituambia hamna shida, hata tukinywa kidogo kabia kamoja hamna shida, Mungu ni wa rehema na rehema. Akasema ulitakiwa utubu ukiwa ndani ya mwili ambao unazikwa, ukishafika huku inaisha. Akatoka tena yule roho ilivyotaka kwenda kule akazuiliwa kulia, akaenda kushoto, akafika kule. Alafu roho ile nafsi ya yule baba akarudi duniani, yuko makaburini, wanazika mwili wake makaburini, ameshikilia kimti katika roho, anampiga mchungaji mgongoni, analalamika, anasema kwa nini mchungaji utudanganya? Lakini mchungaji hasikii kwa sababu yuko mwilini, huyu anapiga rohoni. Sisi tunaona kinachoendelea. Kuna watumishi wa Mungu mko hapo, watu walikufa mkuambia ukweli, wako wanawalaani kule, ila muwaoni, kwa sababu ulikataa kuambia ukweli na ukweli unaujua. Uliwaambia huyo Paulo alikuwa anawaambia Wakorintho, si unatakiwa angalie muktadha wa neno ulikuwa umesimamia wapi. Mambo ya vyuo vya theolojia wana mimuktadha hiyo. Yaani uangalie Musa alisema kipindi gani, nyakati gani, alafu uangalie na kizazi hiki, alafu anakutolea mfano. Je, Wamasai watakuwaje? Hivyo vyote ambavyo unavitafuta tafuta ukianza kumchambua Mungu unashangaa umeshaingia kwa shetani bila kujua. Unatakiwa ulione neno ulitii. Kuna watu wengine nakwambia ni wabishi, lakini baada yao Mungu amewafunulia. Kuna mtumishi mmoja sasa hivi anahubiri, anaitwa ni mdada anaitwa Catherine. Catherine mnamfuatilia gani? Ndio mdada ana hela zake. Catherine anakuwa anahubiri, anawaambia watu, yeye alikuwaga mbishi naye Mungu akamtokea hivyo kama mimi. Ndio akarudi mtaani kurekebisha aliyokuwa anawadanganya. Sasa watumishi wa leo wanarudi. Alikuwa anavaa wigi mpaka za milioni 6 kwa sababu ana hela. Anafanya kazi serikalini, alikuwa anazunguka na yule mzee Mwakyembe, waziri kipindi hicho. Ana hela, alikuwa anaweza kuacha wewe wigi lako la 30,000 25 hiyo. Wigi lako lenyewe lina nachawa. Unakuta wenzako walikuwa wanavaa milioni 5 wakayaacha, wewe la 20,000 lina nachawa. Na wenyewe mnalichanganya saruni, ukienda huyu ameliazima asubuhi, wewe unaliweka kesho. Umeng'ang'ana nalo tu. Sema Yesu tusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chochote ambacho nakiongeza.
Kwenye mwili wako. Mungu akaniambia umemkosoa Mungu. Yaani unamwambia Mungu ulitakiwa unipe nywele kama hizi, ulikosea. Sasa jiulize, unamkosea baba yako. Hiyo niliambiwa kabisa, akasema uambie chochote wanachojiongeza mimi sikumwekea mtu. Ananiambia namkosoa. Na wote walionikosoa wako njia hii. Umeiona mwanangu? Akasema hivi. Nikasema sasa mimi sitaki nirudi. Unipeleka. Akasema muda wako haujaisha, urudi kwenye mwili wako. Naona mwili ulipo nyumbani yeye. Nikuja kurudi kwenye mwili kwenye muda kama wa saa 11 wakati nimetoka saa 8. Lakini nikawa nasikia nilivyorudi nikatokea humo humo kwenye kuomba. Niko na nena kwa lugha, nimetokea humo humo kwenye mwili ndani ya chumba. Naanza kuangalia. Najishika naangalia mikono. Kumbe ni mimi mwenyewe bwana. Ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mnanielewa vizuri eh? Sasa nachokuambia sio tu mbali na Biblia, lakini nimekiona live. Nataka nikuhakikishie mtu anayenisikiliza. Acha maisha yako ya muabudu Mungu katika kweli.
Yes. Amen.
Muabudu Mungu katika kweli.
Amen.
Muabudu Mungu katika kweli.
Yes.
Sio, unanielewa? Nimekwambia kumtambua mtumishi wa kweli na wa uongo sio issue ya ishara. Kuna watu wengine wamekamatwa kwenye konga kwamba mtu ukiombea kitu kapokea nguvu za Mungu ni wa shetani. Mmempa shetani vyeo. Kwa hiyo na Paulo angekuwepo leo angekuwa ni wa shetani. Huko tusiende. Lakini mimi siamini katika kufanya fundisho la kuombea vitu. Ila mimi naamini Mungu anaweza akaombea chochote ikapokea nguvu zako akakitamkia neno. Hicho naamini, sina wasiwasi nacho. Ila sasa kwenye ukifanya iwe ibada ya mwaka mzima, hapo ndio kuna changamoto. Si unanielewa?
Amen.
Sasa kumtambua wa kweli na wa uongo au kutambua sio tu unaangalia maisha yake. Wewe mwenyewe kuna mtumishi ukikaa naye tu, ya unaona ibada zote hajawahi kuambia dhambi. Huyu ametumwa na Yesu gani huyu? Hasemi hata dhambi jamani. Yaani kanisa lote wote watakatifu tu. Hakuna mwenye shida, hawaambii watu jamani geuka, jamani mwache huo. Hamna. Yaani wewe kwako wewe unaongoza malaika tu kanisani jamani. Unaambia tueni sadaka mtabarikiwa tu. Wewe hujaonaga. Na mwingine nabii eti anakipa. Hujafunuliwa hata dhambi aliyoifanya juzi. Wewe nabii ambaye unatabiri faida tu, yaani unatabiri maongezeko. Hujawahi kufunuliwa cha alichokifanya juzi. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Acha maisha. Namba 2 nimekwambia kule utafutwa ni wanaomwabudu Mungu katika roho.
Na kweli.
Makundi mengine mawili ambayo yamebaki kukamilisha makundi manne ambao wanatafutwa nitayazungumza kesho. Na makundi la tatu, watu wengi pia wako kwenye hilo kundi. Ili kundi la pili, la tatu na la nne ambayo yamebaki hayo. Wengi ambao mko mahali hapa kwenye hayo makundi uwezo ukakosa. Ili la kwanza la waliopotea, kuna angalau sasa mimi kwa kweli maisha yangu naona kidogo niko kwenye reli. Unajitathmini mwenyewe. Ila kwenye kuabudu katika roho na kweli hapo wanaanza kupungua. Sasa kundi la tatu na la nne wengi sana wamekamatwa hapo. Kama Mungu atupe neema, atatupa tu neema. Kesho nitaendelea na makundi. Sasa ambao uko mahali hapa, hii nimekwambia si tu hii injili, nimekwambia ni ujumbe. Hichi ninachokiongea ni ujumbe kutoka kwa Mungu kabisa. Si kwamba nimeandaa maandiko kuhubiri injili, hapana. Nimekuletea habari njema ambao ni ujumbe wa majira tuliomo wa sasa. Ndio wewe amua maisha yako ya mhubiri Yesu kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mwenyewe nilivyotokaga huko kipindi hicho, mimi nilikuwa naweka dawa kwenye, nilikuwa na nywele nyingi. Kwanza watu walikuwaga, nilikuwa na nywele nyingi hivi, si ndio? Nilikuwa na nywele afu naweka dawa, naweka wave. Si mnajua wave? Naweka wave zinachambuka hivi. Alafu naweka super black zinakuwa nyeusi. Nikaonyeshwa na yule aliyeweka kama mimi. Aliyeweka kama mimi, kilichomzuia asiende akarudi huko, akasema ndio hivi na wewe unaona? Wewe hivi. Yaani leo ungelikuwa umetoka duniani umekufa kabisa hujaja kuoneshwa. Ni neema tu Mungu alinipa. Alisema na wewe ulikuwa unaenda na huyu. Kisa nywele dawa. Sasa Mungu nywele si ninaweka tu nichane vizuri zilainike. Kwa hiyo maana yake ndio hapa kaniambia yeyote anayeweka kile ambacho kinyume nilivyomuumba unanikosoa mimi. Kwani mimi nilishindwa kufanya nywele za Wahindi? Lakini hapo anaongea na mimi kwa sauti ya upole. Niwaambie, Yesu huyu anapenda watu jamani, yaani ambayo anapenda watu, ila watu wenyewe ndio vichwa ngumu. Ndio maana anawafumia, anawaambia acha, hawaelewi, vichwa ngumu, anapenda watu. Kuna watu wako kule analia, anasema niliwatumia ujumbe, mbona hawakubadilika hawa?
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawatafuta waabudu halisi. Sasa jitathmini, mtu wa Mungu, wewe unampa Mungu ibada? Majirani kule wanajua unampa Mungu ibada? Wanapoona maisha yako na yaishi inamtukuza Mungu? Kuna mtu anaweza akasema wokovu sasa hivi ni kucelebrate. Maana yake wokovu ni starehe tu, ni raha. Kwa Yesu hamna starehe. Yesu mwenyewe aliwahi kusema kwamba atakaye kunifuata lazima ajitwishe msalaba wake anifuate. Kufuata Yesu unatakiwa uamue mwenyewe. Duniani ni vita, huu ni mapambano. Dunia ni kama uwanja wa vita. Vita ni ipi? Ndio maana akasema tangu enzi ya Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Nguvu gani? Ya kushinda uovu, sio ya kupambana ngumi mtaani. Lazima uwe na nguvu ya kushinda uovu. Useme haijalishi nikoje, ila nimeamua kushinda uovu. Sipendi dhambi hii. Sifanyi. Si kwamba kuna mtu anasema Mungu nipe neema ya kushinda dhambi. Umemzidi Kaini. Mungu alimwambia Kaini, dhambi iko mlangoni, lazima uishinde. Mbona akumwambia atakushindia Kaini, kaa tu nyenyekea, tulia hapo nikushindie dhambi. Kuna dhambi kwenye Biblia ni za kukimbia, sio za kuombea. Dhambi sio za kuombea kwenye Biblia. Kama dhambi ya uzinzi, Paulo akasema, Roho Mtakatifu akasema ikimbieni zinaa. Angesema iombee zinaa iondoke.